Ya, tunamshukuru Mungu kupata neema ya pekee kuwa mbele ya watu wa Mungu. Kwa hiyo tunarudishia Mungu sifa. Bwana asifiwe. Labda kabla nianze somo langu nitakuwa na swali kidogo tu, atakuwa anajibu atalijibu. Bwana asifiwe.
Amen.
Ya, tunakula mara ngapi kwa siku? Wanakuwa tunasema vidole hivi tu. Kwa siku tunakula mara ngapi? Tunakula mara ngapi?
Mara tatu wala zaidi.
Wala zaidi eh? Ya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Naona sisi watu mara kwa mara tunatumia chakula ili kwa kusaidia mwili. Hayo vile watu wa Mungu. Unakuta mtu anakula kabisa vizuri na anakuwa na afya nzuri. Na kama unakula au kule mingi sana au unapungukiwa na chakula inakuwa shida. Bwana tusaidie sana. Sasa vile mwili inahitaji na roho inahitaji vile vile nayo. Bwana tusaidie sana. Mwili inahitaji chakula na roho nayo inahitaji nini? Neno la Bwana. Bwana tusaidie sana. Sasa unakuta mara kwa mara sisi wanadamu tunalisha mwili sana. Bwana tuhurumie sana.
Huruma.
Tunalisha mwili mara kwa mara, tunakula mara kwa mara, mara kwa mara, mara kwa mara. Lakini unakuta roho inakuwa shida. Unakuta mtu kimwili ananenepa lakini kiroho anagonda. Juu ya nini? Kwa sababu neno la Mungu inakosea ndani yetu. Inakuwa ndogo ndani yetu. Hiyo ndio inakuwa shida. Bwana msaidie sana.
Amen.
Bwana msaidie sana.
Amen.
Lakini ingekuwa heri vile tunapenda kulisha mwili na roho vile vile tu tunalisha vile vile. Bwana msaidie sana.
Amen.
Hiyo chakula, yaani neno la Mungu tunakula mara kwa mara, ndio inasaidia katika safari ya kwenda mbingu. Bwana msaidie sana.
Amen.
Na bila kukawia, labda ningelisikia mtu apate Biblia kwanza aoneshe Biblia. Kama tuoneshe Biblia kidogo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tunamshukuru Mungu sana kwa kutupa neema ya pekee kuwa mbele zake. Na shabaha mara kwa mara kuja kanisani au shabaha mara kwa mara ya kuomba au shabaha mara kwa mara ya kumtumikia Mungu, lengo ni moja tu, ili tufike mbinguni. Bwana tusaidie sana. Ndio moto tunakuwa, yani ndio moto tunakuwa nao tu. Kama Yesu alituokoa, kama alifia kanisa msalabani, ni kwa sababu siku moja tufike mbinguni. Bwana tusaidie sana. Hiyo ndio lengo kubwa hiyo. Yaani ukisahau hiyo, maana unajua kama unakuja mara kwa mara, yaani unapoteza muda wako bure. Lengo kubwa tunakuja kanisani kama Yesu alituokoa kwa sababu siku moja tufike mbinguni. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Na bila ukawia tutafungua Biblia zetu. Leo tutafundishana somo letu ni hili ambao tutafundishana jioni ya leo. Inasema hivi. Somo letu inasema hivi: tofauti katikati ya wokovu na karama au huduma. Ndio somo letu la jioni ya leo. Tofauti katikati ya wokovu na karama au huduma za Mungu. Bwana msaidie sana watu wa Mungu. Nilisema shabaha kubwa la Yesu kutuokoa ni kwa sababu siku moja tufike mbinguni. Hiyo ndio shabaha na wa Kristo. Ndio shabaha kubwa tunakuwa nayo, tuko hapa sote tunatarajia siku moja tufike mbinguni. Bwana msaidie sana. Na chakula ambacho tunakuwa nayo mara kwa mara, neno la Mungu ndio chakula tunakuwa nayo ya kusaidia katika safari ya kwenda mbinguni. Kwa sababu safari ni ndefu, safari ni ngumu, tunahitaji mara kwa mara neno la Mungu. Tunahitaji mara kwa mara chakula ya roho ili tusaidie katika safari ya kwenda mbinguni.
Somo letu tunasema tofauti katikati ya wokovu na karama. Bwana tusaidie sana. Labda tutajiuliza wokovu ni nini? Nasikia mtu ameokoka, nimeokolewa. Wokovu ni nini? Wokovu ni kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako na kubadilika. Bwana tusaidie sana. Hiyo ndio maana ya wokovu hiyo. Yaani ni kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako na kubadilika. Maana yake nini? Wote waliokutana na Yesu, yaani wote waliokutana na Yesu au wote waliookoka, Yesu alibadilisha maisha yao. Bwana msaidie sana. Wote waliokoka au kwa lugha nyingine, wote walikutana na Yesu alibadilisha maisha yao. Yaani maisha ambayo ya kale wakati kukutana na Yesu inageuka kuwa maisha mapya. Bwana msaidie sana. Neno Mungu anatuambia ya kale yamepita, sasa yote imekuwa nini? Maisha mapya. Ndio unasikia mtu anakuambia kama nimeokoka. Bwana msaidie sana. Yaani kwa lugha nyingine anakuwa kiumbe kipya. Ndio wokovu hiyo. Unasema niliokoka. Yaani nilikutana na Yesu. Wote ambao walikutana na Yesu au yote ambao aliokoka, Yesu alibadili, yaani Yesu alibadili maisha yake. Yaani anakuwa kiumbe kipya, yaani anakuwa mtu mpya. Bwana msaidie sana.
Amen.
Na msimu mtumishi anatumika katika Wakorintho wa kwanza sura 5 mstari wa 17 inatuambia nini? Wakorintho wa pili sura 5 mstari wa 17 inatuambia nini? Wakorintho wa pili sura 5 mstari wa 17 inatuambia nini?
Korinto wa pili
5 na 17 inatuambia nini?
5:17
5 na 17 inatuambia nini? 5:17.
inasema, hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama amekuwa mapya.
Ndio. Ndio.
Amen.
Amen. Bwana msaidie sana.
Amen.
Hiyo ndio kuokoka hiyo. Hiyo ndio unasema nimeokoka, unasema nimekutana na Yesu. Yaani unakuta ile maisha yako ya zamani inabadilika. Yaani unakuwa kiumbe kipya, unakuwa mtu mpya. Bwana msaidie sana. Biblia inatuambia wazi, Paulo alitesa kanisa, aliharibu kanisa, alifanya mabaya mengi, alikuwa muuaji, alikuwa bandi. Lakini Biblia inatuambia siku alikutana na Yesu, pale pale maisha yake ilibadilika. Bwana asifiwe sana. Akakuwa, yani akabadilika. Yaani akakuwa mtu mpya. Bwana asifiwe sana. Jiulize, mtu ambaye alikuwa bandi, alitesa kanisa, lakini alikutana na Yesu mara moja akabadilika. Akakuwa sasa mtumishi wa Mungu, akahubiri sasa Injili. Bwana asifiwe sana. Hiyo ndio nasikia kuokoka hiyo. Hiyo ndio nasikia kubadilika. Bwana msaidie sana. Hiyo ndio wokovu hiyo. Ndio unasikia mtu anakuambia Bwana asifiwe, nilikuwa mwizi. Yesu aliokoa. Bwana asifiwe sana. Yaani kusema haibaki tena. Nilikuwa muuaji, nimekutana na Yesu. Amebadilisha maisha yangu, nimeokoka. Bwana asifiwe. Hiyo ndio wokovu. Unasema niliokoka. Maana kuokoka maana yake kitu gani? Maana kubadilika. Yaani unakuwa mtu mpya. Yaani unaishi maisha mengine. Bwana asifiwe sana. Hiyo ndio kazi kubwa Yesu alifanya ya kubadilisha mtu. Mtu ambaye alikuwa mwizi, mtu ambaye alikuwa bandi, alikuwa muuaji, alikuwa kahaba. Lakini anapokutana na Yesu, anapokutana na wokovu mara moja, anakuta mtu anabadilika, anakuwa kiumbe kipya. Bwana asifiwe sana. 11 mstari wa kwanza inatuambia nini? Wakorintho wa kwanza sura 11 mstari wa kwanza inatuambia nini?
Munifuate mimi kama ninavyomfuata Kristo. Amen.
Amen. Huyu njoo Paulo huyu. Huyu ambaye alitesa kanisa. Huyu ambaye aliua watu wa Mungu, alikuwa muuaji, alikuwa bandi. Lakini alipokutana na Yesu mara moja alibadilisha maisha yake. Wewe unaambia mtu alikuwa bandi, alikuwa mnyang'anyi. Lakini alikutana na Yesu anakuwa mtumishi wa Mungu.
Anakuwa anahubiri habari njema mpaka anafika watu wanakuambia, anaambia sasa watu mniige mimi kama vile mimi namuiga Kristo. Bwana asifiwe sana. Hapo ni kitu ya ajabu sana. Mtu alikuwa muuaji, alikuwa bandia tesa kanisa, lakini alikutana na Yesu mara moja alibadilishwa, anakuwa kiumbe kipya. Mpaka anaambia watu sasa, Bwana asifiwe. Mtu ambaye alikuwa bandia, alikuwa muuaji, anaambia sasa watu mniige mimi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hapo ni shuhuda ya ajabu hii. Mtu ambaye alitesa kanisa alikuwa bandia, anaambia sasa watu mniige mimi kama vile na mimi ninavyomuiga Kristo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hiyo ndio nasikia wokovu, hiyo ndio kuokoka hiyo. Yaani mtu anabadilika, anakuwa kiumbe kipya. Kwa lugha nyingine nataka sema hakuna aliyeokoka au hakuna aliyekutana na Yesu akabaki jinsi alivyokuwa. Bwana tuhurumie sana. Maana wewe kubadilika. Maana wewe kuokoka. Maana kukutana na Yesu. Bwana tuhurumie sana. Maana kukutana na Yesu. Wote wanakutana na Yesu sharti abadilike. Ndio kuokoka hiyo. Bwana asifiwe sana. Kama utasema uliokoka na ungali mwizi na ungali ibada tu, maana ukutana na Yesu. Bwana tuhurumie sana.
Huruma.
Maana ukutana na Yesu, maana hujaokoka, maisha yako yabadilika. Bwana tuhurumie sana. Yaani kuokoka ni kubadilika, yaani unaishi maisha mapya. Yaani ya kale yamepita, umekuwa nani kiumbe kipya. Bwana asifiwe sana. Hata watu wanapomuona, hata watu wanapokuona wanamtukuza Mungu, wanamrudishia Mungu sifa. Bwana asifiwe sana. Wanasema ah, mbona ndio kwa bandi yule? Lakini wanakuta leo alikuwa anahubiri habari njema. Alikuwa kahaba, anakuwa mwimbaji. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sifa inamrudilia Mungu. Bwana asifiwe sana. Hiyo ndio kuokoka hiyo. Bwana asifiwe sana. Hiyo ndio wokovu hiyo. Na ya pili sasa, somo letu ni kuona tofauti kati ya wokovu na karama au huduma za Bwana. Tunaenda pointi ya pili sasa, ni karama au huduma za Bwana. Yaani karama ni vyombo ambao Roho wa Bwana anagawa kwa watu wa Mungu kwa ajili ya kufanya kazi ya Mungu au kutumikia Mungu. Bwana tusaidie sana. Sote ambao tunakuwa hapa, Mungu yaani Roho wa Bwana anatugawia makarama mbalimbali. Bwana asifiwe sana. Na mahuduma mbalimbali ili kufanya kazi ya Mungu. Bwana tusaidie sana. Nitamsia agano tusomee pale Wakorintho wa kwanza sura 12 mstari wa 8 mpaka 11 inatuambia nini?
Wakorintho wa kwanza
Sura 12 mstari wa 8 mpaka 11 inatuambia nini?
12:8
Wakorintho wa kwanza 12 mstari wa 8.
nasema, Wakorintho wa pili 8 nasema,
Wakorintho wa kwanza
wa kwanza 12:8.
8 mpaka 11 inatuambia nini?
Maana mtu mmoja kwa Roho apewa neno la hekima, na mwingine neno la maarifa, apendavyo Roho yeye yule, mwingine imani katika Roho yeye yule, na mwingine karama za kuponya katika Roho yule mmoja,
Ndio. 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 Ndio.
na mwingine matendo ya miujiza, na mwingine unabii, mwingine kupambanua roho, mwingine aina za lugha, mwingine tafsiri za lugha.
Ndio. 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 Ndio.
Lakini kazi hizi zote huzitenda Roho yule mmoja, yeye yule, akiwagawia kila mtu peke yake kama apendavyo yeye. Amen.
Amen. Bwana msaidie sana. Hiyo ndio makarama za Mungu. Yaani Roho anagawia watu jinsi apendavyo. Yaani kupenda kwa Roho anagawia watu hivi. Anaweza kupatia huyu karama ya lugha, karama ya miujiza, ya uponyaji, ya kutafsiri kwa lugha, ya kusema kwa lugha. Bwana msaidie sana. Yaani Roho anagawa jinsi apendavyo. Bwana msaidie sana. Na labda mtumishi anaweza kusema pia Waefeso 4:11 inatuambia nini pale? Waefeso 11, Waefeso 4:11.
Efeso 4:11 nasema, naye alitoa wengine kuwa mitume, na wengine kuwa manabii, na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji na walimu, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe.
Ndio. Ndio. Ndio.
Amen.
Amen. Yaani kunakuwa karama na huduma. Karama ni nyingi na Roho anagawa kisa apendavyo. Kunakuwa na huduma, huduma ni tano: uchungaji, uinjilisti, kuwa mtume, kuwa mwalimu, kuwa nabii. Roho ndio anagawa kisa apendavyo. Bwana tusaidie sana. Ile yote kwa ajili ya kuendelesha kazi ya Mungu na kwa ajili ya kukamilisha watakatifu. Bwana tusaidie sana. Tunaingia pointi ya tatu. Bwana tusaidie sana watu wa Mungu.
Amen.
Tunasema tofauti kati ya wokovu na karama au huduma. Bwana tusaidie sana. Tuko pamoja?
Amen.
Tuko pamoja? Sasa hapa natia angalisho sasa. Hapo mnifuate vizuri sasa. Nasema kuhusu hiyo karama na wokovu, nataka natia angalisho sasa. Mnifuate vizuri sasa. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Wote waliokoka wana karama. Bwana tusaidie sana. Wote ambao walipokea Yesu kuwa Mwokozi wana karama. Wewe hujui karama yako, lakini wote walipokea Yesu kuwa Bwana Mwokozi maisha yao wana karama. Yaani Roho aligawa jinsi apendavyo. Bwana tusaidie sana. Au wanakuwa na huduma za Mungu ndani yao. Lakini sasa angalisho sasa ni, lakini si wote wenye kuwa na karama ndio wameokoka. Bwana tuhurumie sana. Bwana tuhurumie sana. Naona ndio angalisho natia pale. Wote waliokoka walipokea Yesu kuwa na Mwokozi wa maisha wao, Roho anagawia makarama kisa apendavyo au huduma za Bwana. Fanya wengine wachungaji au wengine kuwa na karama ya miujiza ya kuponyesha watu, kusema kwa lugha, mambo kadhalika. Bwana tusaidie sana. Shida sasa, lakini si wote wenye kuwa na karama au huduma za Bwana ndio wameokoka. Bwana tuhurumie sana. Hiyo ndio inakuwa angalisho sasa. Nitajieleza baadaye. Pointi ya nne ni utendaji wa kazi. Namna gani sasa jinsi Roho ana namna gani watu wanatumikisha makarama zao kwa njia mbalimbali. Bwana tusaidie sana watu wa Mungu.
Amen.
Bwana tusaidie sana watu wa Mungu. Utendaji wa kazi. Hapa kuna aina tatu namna Roho anatumikisha watu wake. Aina ya kwanza, Bwana tusaidie sana. Yaani aina ya kwanza, unapoishi maisha matakatifu, maisha ya utakaso, maisha mara kwa mara kutengeneza maisha yako. Bwana tusaidie sana. Maisha ya kumwogopa Mungu, ya kufanya yaliyo mapenzi ya Mungu, na maisha ya maombi pia. Unakuta mara nyingi Mungu anatumisha yule mtu kitofauti. Bwana tusaidie sana. Hiyo ni aina ya kwanza hiyo. Yaani unapoishi maisha matakatifu, maisha ya utakaso, maisha mara kwa mara kutengeneza maisha yako, maisha ya kumwogopa Mungu, maisha ya kufanya leo mapenzi ya Mungu na maisha ya maombi. Unapokuwa mchungaji, swate, unapokuwa na ile karama ya uimbaji, unapoombea wagonjwa, unakuta mara kwa mara Mungu anatumia wale watu kitofauti. Bwana tusaidie sana. Juu ya nini? Kwa sababu ule mtu anaishi kulingana na mapenzi ya Mungu. Anaweza kuwa mchungaji, anaweza kuwa mwinjilisti, anaweza kuwa na karama ya ndoto, ya uimbaji. Kwa sababu ya kumjogelea Mungu sana, kwa ajili ya kuishi maisha matakatifu pamoja na maombi, pamoja na kumwogopa Mungu na kufanya mapenzi ya Mungu, unapokuta mara kwa mara anapofanya huduma, unakuta Mungu anamtumia kimiujiza.
Au kitofauti. Bwana tusaidie sana. Kila kitu. Wewe muombaji kama hauombi sana utakuta karama inafifia. Bwana tuhurumie sana. Unaweza kuwa mhubiri kama aombee nini huduma yako sana unakuta inazorota. Bwana tusaidie sana. Yaani maombi ni kama vile si msema wanasema namna gani? Magari utasaidia. Mfransa wanasema lime, una lime.
Eh.
Wanasema ni Mswahili. Lime. Ni kitu unanoa sasa, inanoa vitu, unanoa vitu fulani vile. Mswahili wanasema ni Mswahili. Tupa. Maanake hiyo kazi yao inanoa kama vile kisu kiote makali, unafanya hivi inakuwa na makali. Bwana tusaidie sana. Ndio kazi ya maombi hiyo. Unapoomba sana, huduma unakuwa nayo, maombi ndio inafanya inanoa ile mahuduma.
Amen.
Bwana tusaidie sana. Kama ni karama inanoa karama. Unaona? Unaona? Ndio maana huduma yote na mavipawa vyote, makarama yote, msingi wao ni maombi. Bwana tusaidie sana. Yaani maombi ndio msingi ya kila kitu.
Amen.
Uwe mchungaji uwe nani, kama unapungukiwa na maombi, karama yako inapungukiwa na inapata kutu. Unakuta mahuduma zingine, makarama zingine zinapata kutu. Unajua nini? Hauombake, unapungukiwa. Na kwa kunaona kwa kusema wainue inabidi nini? Inabidi maombi. Ndio maana maombi ndio msingi ya kila kitu.
Amen.
Bwana msaidie sana.
Amen.
Hiyo ni aina ya kwanza. Na aina ya pili, unakuta mwingine anaweza kuwa mchungaji, anaweza kuwa mwinjilisti, anaweza kuwa nabii, anaweza kuwa mtungaji wa nyimbo au mwimbaji, lakini anaishi maisha ya dhambi. Bwana tuhurumie sana.
Uhuru.
Anaishi maisha ya dhambi. Anaweza kuwa mchungaji lakini haogopi yake Mungu. Anaweza kuwa mwinjilisti, anaweza kuwa muombaji, anaweza kuwa nabii, lakini kwa ajili ya kuishi maisha ya dhambi, ya kutomwogopa Mungu, unakuta vitu haviendeki. Bwana tuhurumie sana. Yaani unakuta karama inazorota, haiendeki.
Uhuru.
Kwa ajili kwa sababu Mungu, huyu Mungu tunatumikia yeye ni mtakatifu. Sasa anachanga Mungu na madhambi, vitu haviendeki. Bwana tuhurumie sana.
Uhuru.
Bwana tuhurumie sana.
Huruma.
Unaweza kukuta wakati alikuwa katika mapenzi ya Mungu, alikuwa anaogopa Mungu. Alikuwa akimbia Mungu hivi, watu wanatoa machozi. Bahati mbaya sasa wakati anajichanganya, hata imbe namna gani, nyimbo inakuwa ni kelele mbele ya watu tu. Bwana tuhurumie sana.
Huruma.
Anaposimama mbele ya watu wahubiri hivi, watu wanakuwa kusinzia tu. Unakuta inakuwa tu ni makelele. Wajua anachanganya Mungu na maisha ya dhambi. Na hiyo inakuwa shida. Bwana tuhurumie sana. Bwana tuhurumie sana. Na aina ya tatu sasa, hapa ndipo inakuwa hatari sasa. Aina ya tatu, jinsi Mungu anakutumia hapa inakuwa shida sasa. Bwana msaidie sana.
Amen.
Bwana msaidie sana.
Amen.
Bwana msaidie sana. Tuko pamoja?
Amen. Ndio.
Tuko pamoja?
Ndio.
Sasa hii aina ya tatu sasa ni vitu vinafanyika si mara kwa mara pana, na inakuwa shida kwa sababu Biblia inatuambia yani Mungu anafanya jinsi apendavyo. Mungu anafanya jinsi apendavyo. Bwana tuhurumie sana. Hapa inakuwa shida juu ya nini? Na sasa hii hali ya tatu unakuta inakuwa shida juu ya nini? Unaweza kuta wachungaji wengi, wainjilisti wengi au waombaji wengi wanasikia kukosa mbingu juu ya nini? Ni makaa inafanyika rarema sana. Unaweza kuta mtu ni mchungaji. Tuko pamoja? Unaweza kuta mtu ni nabii, mtu ni mwimbaji, lakini anaishi maisha ya dhambi. Lakini pamoja na maisha ya dhambi Mungu anamtumia tu. Bwana tuhurumie sana. Hiyo inakuwa shida. Unakuta watu wanashindwa kujitambua. Anasema hapana, kwa sababu Mungu anatumia maana yake mimi niko vizuri na Mungu wangu. Bwana tuhurumie sana. Hiyo ni makala yale yanafanyika kwa watumishi wengi.
Au mwombaji wengi. Sasa kuna maisha ya dhambi lakini Mungu anakutumia vile tu. Na inakuwa shida kwa juu ya nini? Utashinda kujitambua mara kwa mara. Yaani unakuwa vile ni kilalo. Bwana turumie sana. Wajua nasema hapana, nilikuwa mwenye dhambi kama Mungu anitumia yake. Mungu anafanya vile tu. Yaani anakosa vile kilalo kwa watu wengi tu. Wanaturumia sana. Wanaturumia sana. Si ajabu. Si ajabu ilishakafika. Unaweza kukuta mzazi anakuletea unabii na inatimilika.
Mhm.
Wanatumia sana. Sasa mzazi leo Mungu mzazi. Mzazi na Mungu. Lakini Mungu anaweza kutumia tu anakuletea unabii na inatimilika na ni mzazi. Wanatumia sana. Na inafanyika kwa watumishi wa Mungu vile. Si kusema kama jina tabiri sana, naimba sana na uache dhambi. Mungu anaweza kutumia vile. Kama usitambue sasa utakuwa kilalo tu. Unakuwa kilalo tu. Ya ukisha tunaota utavuka. Sasa hiyo hali ndio ina hiyo ndio inakosa watumishi wengi. Anasema hapana, nilikuwa mwenye dhambi kama Mungu anitumia yake. Au nilikuwa mwenye dhambi kama natoa nabii kama itimilika. Unaweza ishi dhambi na unatoa nabii na inatimilika. Mungu anapenda vile tu. Anakutumia tu na yaani anakuja kilalo tu. Na hii hali sasa inakuwa shida kwa watumishi wa Mungu. Usipojitambua unapotea. Bwana turumie sana. Ndio maana makarama tunakuwa na huduma tunakuwa nazo, inabidi pia tu watu wa kujitambua. Tujiulize, mimi kama vile mchungaji, mimi kama vile mhubiri, mimi kama vile nabii, namtumikia Mungu namna gani? Naishi maisha ya dhambi. Namuogopa Mungu, natengeneza maisha yangu. La kama sivyo utajikuta mwi hatua ya tatu unakuwa kama kilalo tu, unaishi maisha ya dhambi. Sasa unakuwa unajifariji tu. Ningelikuwa nafanya dhambi kama Mungu anitumia. Unaweza kuwa pastor mwenye dhambi lakini unahubiri, watu wanaokoka ajabu. Lakini mwenyewe haujaokoka. Bwana tumie sana. Unakuwa kila ukisha watu tu. Unaweza kuwa kwa mwimbaji, unafanya zinaa kila aina, lakini unaposoma unaimba hivi, watu wanajazwa ajabu, watu wanabarikiwa ajabu. Lakini unaishi maisha ya dhambi. Bwana tumie sana. Hii inakuwa shida. Na ni wachache wanajitambua kwa hali kama hii. Unaweza kuwa mchungaji, unaweza kuwa mhubiri, unaweza kuwa muombaji. Unasema hapana, nilikuwa mwenye dhambi kama Mungu anitumia yake. Sasa ni wajibu kujitambua, sasa ni wajibu sasa wewe ujitambue sasa. Pamoja na kutumikia Mungu. Namtumikia Mungu namna gani? Maisha ninaishi ni maisha napendeza Mungu, yapendeze Mungu. La kama sivyo tutakuwa kilalo tu ya kuvukisha watu tu. Na wewe hautavuka hata siku moja. Bwana turumie sana watu wa Mungu.
Huruma.
Ya. Bwana tusaidie sana watu wa Mungu.
Amen.
Sasa kwa kifupi nataka sema nini? Makarama kuwa nabii, kusema kwa lugha, karama ya kuombea watu, kutafsiri lugha, au huduma mbalimbali tunakuwa nayo, au kuwa mchungaji, au kuwa mwinjilisti, au kuwa mtume. Yaani hiyo mahuduma na karama, Bwana tusaidie sana, hazituingize mbinguni. Bwana turumie sana. Bwana turumie sana. Bwana turumie sana watu wa Mungu.
Huruma.
Makarama tunakuwa nazo au mahuduma tunakuwa nazo hazituingize mbinguni, hapana. Ila ni wale waliookoka na kuoshwa kwa damu mwana kondoo ndio wanaingia mbinguni. Bwana asifiwe sana. Makarama na mahuduma tunakuwa nazo hazituingize mbinguni, hapana. Kwa sababu naweza kuwa mchungaji na niishi maisha ya dhambi. Bwana turumie sana. Naweza kuwa mwinjilisti naishi maisha ya dhambi na nahubiri kabisa. Naweza kuwa muombaji na tabiri manabii yanatimilika. Naweza kuwa na karama ya uponyaji, naombea watu wanapona, na mimi mwenyewe siachi dhambi. Mimi nataka kuambia kama makarama na huduma ambazo tunakuwa nazo hazituingize mbinguni. Bwana msaidie sana. Bwana msaidie sana. Ila ni wale waliookoka na kuoshwa kwa damu ya mwana kondoo ndio wanaingia mbinguni. Nataka sema nini? Bwana msaidie sana. Yaani Tofauti kati ya wokovu na karama, ingelikuwa heri kwanza ya kwanza umpokee Yesu kuwa na Mwokozi wa maisha yako. Yaani kwanza ilitakiwa kwanza tuokoke kwanza. Yaani tubadilike, tuwe viumbe vipya. Bwana tusaidie sana. Badala yao sasa kama Roho anatumia jinsi apendavyo, hiyo sasa inakuwa ya pili. Kwa sababu kuwa mchungaji, kuwa mwinjilisti au kuwa muombaji ambao unasema kwa lugha unafanya nini? Yaani utapewa taji mpaka ufike mbinguni kwanza. Bwana asifiwe sana. Mpaka mbinguni utapewa taji, hautapewa taji ndio unafika mbinguni. Bwana tusaidie sana. Ndio maana kitu ya kwanza inahitajika kwanza ni kuokoka kwanza. Umpokee Yesu Bwana Mwokozi wa maisha yako. Yaani ubadilike, uishi maisha matakatifu, ufanye mapenzi ya Mungu. Na unapofika mbinguni sasa, yale mambo ulifanya kwa sababu uliogopa Mungu, ulitengeneza maisha yako, uliishi maisha matakatifu, ulikuwa mchungaji, ulikuwa muombaji, ulikuwa unaombea watu, sasa ndio utapewa taji sasa. Bwana asifiwe sana. Utapewa taji kwa kazi ulifanya sasa.
Amen.
Bwana asaidie sana watu wa Mungu.
Amen.
Lakini kama ndio watu mchungaji, siogopi Mungu, kama watu mchungaji siache maisha ya dhambi, mbingu siingii. Bwana tumie sana. Mbingu ni watakatifu. Ni wale waliooshwa na damu ya kondoo, ni wale waliooshwa na damu ya kondoo ndio wataingia mbinguni. Hapana ni makarama, hapana. Kama utajifariji aseme mimi ni mchungaji, oh niko muombaji na natoa na mimi nafanya nini na uache dhambi, mbingu hauingie. Mbingu ni watakatifu. Bwana msaidie sana. Mbingu ni watakatifu. Ndio maana hatua ya kwanza kwanza inabidi kwa tuokoke, tumpokee Yesu Bwana, tumpokee Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Na kwa kweli tukimpokea Bwana Mwokozi wa maisha yetu, atabadilisha maisha yetu. Tutakuwa viumbe vipya. Sasa badala ya sasa tumtumikie Mungu sasa. Bwana asifiwe. Tumtumikie Mungu sasa. Kwa sababu unakuwa na silaha kama nimekwisha kuokoka, hata mbinguni itaingia. Ukishafika mbinguni sasa ndio utapewa taji kwa kazi ulifanyia Mungu. Bwana asifiwe sana. Ndio utapewa taji sasa. Mpaka ufike mbinguni kwanza. Hautapewa taji na hujafika mbinguni. Bwana turumie sana. Ndio maana namba 1 kwanza inabidi uokoke kwanza. Umpokee Yesu Bwana Mwokozi maisha yako, maisha yako yabadilike, uwe kiumbe kipya. Na Mungu anakutumia sasa, kama utakuwa mchungaji, utahubiri, utakuwa muombaji sasa. Utakapofika mbinguni sasa ndio utapewa taji. Ile kazi ulifanya. Bwana tusaidie sana. Tusome Injili ya Luka sura 10 mstari wa 17 mpaka 12, inatuambia nini pale? Injili ya Luka mtakatifu sura 10 mstari wa 17 mpaka 12 inatuambia nini? Tumishitomee pale. Injili ya Luka sura 10 17 mpaka 12 inatuambia nini?
Tunasoma Injili ya Luka 10:17.
Mpaka 12. Natuambia nini?
Biblia inasema, ndipo wale 70 waliporudi kwa furaha wakisema, Bwana, hata pepo wanatutii kwa jina lako.
Ile ndio. Yes.
Akawaambia, nimeona shetani akianguka kutoka mbinguni kama umeme.
Ndio.
Tazama, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakacho wadhuru.
Ndio.
Lakini msifurahi kwa vile pepo wanavyowatii, bali furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni. Amen.
Amen. Bwana asifiwe. Hiyo njia muhimu hiyo. Wale mitume ya Yesu wao. Bali komisio wanapoambia sasa walikuwa na furaha ya ajabu. Kwa hiyo walipenda tu kwa maajabu. Waliombea wagonjwa, waponye, watii, wakaja na furaha ya ajabu. Waongeza mpatie Yesu raporo sasa. Vile tulienda tuna vitu ya ajabu. Yesu akaangalia akacheka, akamwambia jameni. Akasema msifurahi kwa sababu wapo na watia hapana. Bwana msaidie sana. Walikuwa na furaha ya ajabu. Wajua kule wake Mungu maana alifanya maajabu, aliombea vipofu, mapepo kimbia vitu gani? Ah, wako na maajabu sana. Sasa wakiwa furaha ya ajabu kupatia Yesu raporo sasa. Kupatia ripoti ya kazi. Kutoka kwa misimu Mungu alikuwa anapatia. Bwana msaidie sana. Lakini Yesu akamwambia jameni, aseme niliona shetani alikuwa Alikuwa akicheka. Bwana asifiwe sana. Yesu akamwambia, msifurahi kusema mapepo na watii. Bwana tuambie sana. Msifurahi kusema mapepo na watii, hapana. Akasema ya lazima nifurahi kwa sababu nini? Majina yamefanya nini? Imeandikwa mbinguni. Bwana tusaidie sana. Ndio maana nasema ima huduma tunafanya hapa, tusifurahi kwa sababu mimi ni mchungaji. Ndio kama pepo natoka na ibaka watu wanabarikiwa vitu gani? Ah ah. Ya lazima kama Yesu inaandikwa mbinguni ndio ya tutakuwa na haki ya kufurahi. Bwana asifiwe sana. Hiyo njia muhimu, watu wa Mungu. Bwana asifiwe sana, watu wa Mungu. Kama Yesu alituokoa kwa sababu siku moja tufike mbinguni. Hiyo cha Yesu kutuokoa hiyo. Bwana tuhurumie sana. Au kwa tuangamia, hapana. Ah, hiyo sio mapenzi ya Mungu, hapana, ni mapenzi ya shetani. Yesu alituokoa kwa sababu siku moja tufike mbinguni. Bwana asifiwe sana. Sasa na safari ya kwenda mbingu, nasema kila mara, haiko défilé, hapana. Haiko défilé na mtu anampigia mikono. Ah ah. Ni safari ngumu na nzito. Bwana asifiwe sana. Ni wale washujaa ndio watafika mbinguni. Mashujaa ndio watafika mbinguni. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ndio maana kwa hiyo mimi na wewe, watu wa Mungu, tuambie Mungu atusaidie pamoja na mahuduma tunafanya, pamoja na makarama Mungu anatutumikisha. Mungu atusaidie tuwe na mwisho mzuri ili sasa tupewe taji. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa sababu makarama tunakuwa nao, kama tuache dhambi, kuwa mchungaji, kuwa mhubiri, kuwa mtume au kuwa mwimbaji, kuwa mwombaji, kuwa nabii, vitu gani? Haitufikishe mbinguni, hapana. Bwana tuhurumie sana.
Huruma.
Lakini ya lazima kama tunaishi maisha matakatifu, tunamuogopa Mungu. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Njoo majina yetu itaandikwa mbinguni sasa. Na tutakapofika mbinguni sasa, njoo tutapewa taji kwa hii kazi tulifanya hapa. Bwana asifiwe sana. Inabidi kwanza tufike mbinguni kwanza tutapewa taji. Ye kazi tulifanya hapa. Au utapewa taji na ufike mbinguni. Bwana tuhurumie sana. Kama utapewa taji inabidi kwa ufike mbinguni kwanza. Inabidi kwa tuishi maisha matakatifu, tuogope Mungu. Tukishafika mbinguni sasa, ndio tupatie mataji kulingana na kazi tulifanya sasa. Bwana tusaidie sana, watu wa Mungu. Kwa hiyo nitakusihi, simama kwa miguu yako, simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako, mtu wa Mungu. Wewe mwenyewe unajua maisha yako namna gani uko na Mungu wako, unaishi namna gani? Kwa hiyo.